Moja kati ya changamoto ambazo zinaikabili dunia kwa sasa kwa kiasi kikubwa ni uharibifu wa mazingira.
Ndio.
Tumeona uwasilishwaji wa bajeti ambayo inakwenda kusimamia sekta ya mazingira nchini.
Ndio.
Ni kwa namna gani inakwenda kujibu changamoto hizi za kimazingira kwa taifa letu?
Mojawapo ya hatua muhimu katika kukabiliana na uharibifu wa mazingira, lakini pamoja na hii tunaita mabadiliko ya tabia nchi, kwanza ni elimu kwa wananchi wetu, lakini pili ni kuchukua hatua mbalimbali. Kwa mfano sisi watu wa Mafinga na watu wa Mufindi na watu wa mikoa ya Nyanda za Juu Kusini, mojawapo ya hatua ambayo tunaifanya katika kukabiliana na uharibifu wa mazingira au tabia nchi ni pamoja na kupanda miti. Sasa kupanda miti sio kazi ndogo, lakini dunia pia imejitambua kwamba especially nchi ambazo zimepiga hatua kubwa kutokana na viwanda vyao zinazalisha sana na zinachangia mchango mkubwa katika mabadiliko ya tabia nchi. Kwa hiyo wamekuwa wakitenga funds, fedha kwa ajili ya kuzisaidia nchi ndogo kama za kwetu ili kukabiliana na mabadiliko ya tabia nchi. Sasa ili upate zile fedha kuna sifa fulani lazima uwe nazo. Kwanza taasisi ziwe zimeandikishwa katika hiyo mifuko, lakini pia pili muwe na mpango mkakati namna gani mtazitumia zile fedha. Sasa mimi kama mbunge, ushauri wangu kwa serikali kwamba tuna mamilioni na mabilioni ya hizo fedha nyingi, lakini sisi kama taifa hatujaweza kuwa na utaratibu ambao utatuwezesha sisi kupata hizo fedha ili zitusaidie katika kukabiliana na swala zima la mabadiliko ya tabia nchi na uharibifu wa mazingira.